Hali ya vuta ni kuvute inaendelea katika ukumbi wa City Hall baada ya Beatrice Elachi kurejea ofisini licha ya makabiliano makali na kutangaza kuwa mpinzani wake Abdi Guyo ametimuliwa kutoka wadhifa wa kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Nairobi, suala ambayo Guyo na wanaomuunga mkono wamepinga vikali.
What transpired yesterday was very unfortunate, and the goon who came yesterday there, they seem to be having a very clear instruction to hurt me.
Tunasema hatua hiyo ambapo governor alionekana aliandika barua ya kumtoa haikufuata sheria yoyote. Kwa hivyo kutolewa hiyo ni jambo ambaye haikufanyika. Hii ni jambo ya siasa.
Wakilishi wa chama cha ODM na Jubilee walioko katika mrengo wa Beatrice Elachi wakiapa kuhakikisha Elachi amesalia kuwa spika baada ya mahakama kubatilisha kuondolewa kwake.
The court orders must be respected by all institutions, and the party has given us a clear directive that the Speaker of Nairobi City County Assembly is one Beatrice Elachi.
Kama Jubilee Party MCAs tutafollow procedure, tutaenda kwa party, party itatupatia mwelekeo. But as it is, hatutambui huyo majority leader. Tuko na majority leader wetu hapa anaitwa Makre.
Awali Guyo na Gavana Sonko walikuwa wendani wa karibu, ila sasa mawimbi yamebadilika. Gavana Sonko kwenye barua ambayo imesambazwa kwa umma akidokeza kumtimua Guyo kutoka wadhifa wa kiongozi wa wengi baada ya njama ya kumwondoa Gavana Sonko mamlakani kufichuka. Tayari wapelelezi wanafanya uchunguzi kuwanasa wakilishi wodi waliohusika kwenye vurumai iliyoshuhudiwa katika ofisi ya Elachi Jumatano. Ukumbi wa City Hall unasalia na mgawanyiko mkali haswa baina ya mirengo miwili, moja unaomuunga mkono Beatrice Elachi na unaomuunga mkono Abdi Guyo. Haya yakisababisha eneo hili kukosa mwelekeo thabiti. Alphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.